Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 10 kama tulivyoweza kushuhudia. Basi bosi baada ya kuona binti amemuelewa na kuweza kuitikia vizuri pale, bosi alishushia na maji.
太埋
Hii ndio ile siku ambapo basi wanaanza kufanya lile zoezi la kufanya decoration, na binti ndo alikuwa anasimamia kila kitu.
嚟啊啲花。
Kumbuka idea ilikuwa ni kuhakikisha panakuwa na mfano au muonekano wa snow.
好好，
你幫我跟足啲啊！
得啦。
第五頁寫嘅嘢係咪準備好晒？
係啊，準備好。
Naomba unisaidie kufuatilia hii kwa karibu, hakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
呢啲嘢 OK？
Halafu utaiandaa hii kwa ajili ya staff wote.
點啊？
Vipi mambo yanaendaje?
而家差唔多啦。
Naona maandalizi yamekaribia kukamilika. Sema yeye ndio, mambo yanaenda vizuri. Aisee, pamependeza sana.
你嘅面色唔係，
Lakini sikuoni kama uko sawa.
尋晚瞓得唔貓眼啊。
Ulilala kweli usiku mzima? Unaonekana uso wako kama umevimba vimba hivi.
可能有啲緊張。
Inaonekana labda mimi ndo nina wasiwasi boss.
緊張好自然嘅，
Ni kawaida, ukifanya project kubwa lazima utakuwa na wasiwasi kidogo.
只係要睇下有咩。
Lakini leo nafikiri umeonyesha uwezo wako kwa kiasi kikubwa sana.
係啦，我仲有個好
Nina jambo hapa ambalo ni zuri sana la kukueleza.
美國嗰邊聯絡過，
Nimeshazungumza na wageni wetu.
去嗰邊做嘢，
Na vile vile pia kuna wateja wangu wengine wako nje, inabidi nikupeleke huko ili kusudi basi uende ukazungumze nao biashara.
學下派你費用由
Na huko ni Marekani. Utaenda huko Marekani, gharama zote na kila kitu zitakuwa ni za ofisi. Akasema basi asante sana boss. Vipi? Mbona kama hutaki kwenda? Sasa hajawahi kwenda Marekani.
點解？
Sema hapana bosi, sio hivyo. Lakini unaonekana kama umepata shaka kidogo. Binti anacheka cheka tu pale. Kumwambia usijali.
有啲咩問題
Kama una tatizo lolote au umekutana na changamoto, wewe nifahamishe tu, mimi nitakusaidia.
可以即管同我講，俾心機做。
Fanya kazi kwa juhudi. Sasa binti anakuaga yuko anamsisitizo sana, amenyooka. Hataki mambo ya kushikwa shikwa. Ni mtu kanyookaga.
都佈置得唔錯啊。喺嗰邊啊。
Hebu angalia haya mapambo upande ule. Umeona yale?
係咪插咗電啊？
插咗啦。
check 咗啦，嗬？
係啊。
喂？
Umehakikisha umechomeka zile waya upande ule. Sasa angalia leo mtazamaji, wakati basi mwamba yuko hapa.
喂？
Angalia upande huo. Binti naye yupo leo. Yaani wakati mambo yanafanyika hapa leo binti yuko pale.
啊？
Na sasa leo wanakutana. Unajua vikao vyote vya kukutana na huyu mteja, binti ame miss sana.
多幾聲會實，
Leo anaremba ukumbi ndo anashangaa. Jamaa yuko pale.
我驚唔夠電啊！
係嘅。
Anashangaa kumuona mrembo wake. Ikabidi asogee pale haraka haraka. Kamuona binti anayemuona ni Yuchi. Sasa jamaa Yan Fei akasogea hadi pale. Rafika pale amkuta binti anaremba pale, yuko busy kweli. Sasa hata binti hakutegemea kwa sababu alishaambiana hawataonana. Akamuuliza, wewe kwa nini uko hapa? Binti akamsikiliza, akamwangalia, akamwambia, mimi nafanya kazi hapa. Sasa picha ndio imeshaletwa pale. Jamaa wamekumbatiana pale. Alafu sasa binti anaona live. Yeye ndo kaandaa kila kitu. Sasa unaona mambo haya. Mwambie unajua, ai sikujua hata kama hii ni hiyo sherehe yako. Yaani ile picha ndio imeletwa pale. Sema, hebu nikuulize kwani kidogo akasikia Yan Fei. Sasa mpenzi wake kaja. Mpenzi wake akamkuta yuko pale pamoja na huyu Yuqing. Sasa anamjuaga huyo demo. Dada watu wakaona hapa nisije nikaletewa matatizo kwenye kazi. Ngoja niondoke. We bwana tuondoke, mama na baba wanatutafuta. Basi haraka sana wakati jamaa anaambiwa waondoke ndio kwanza jamaa akamkimbilia binti wao. Tunamuongelea nani? Tunamuongelea Yuqing. Sasa Yan Fei akamkimbilia yule binti, akamkimbilia Yuqing. Bado anatamani kuwa na Yuqing. Na Yuqing naye hataki muendelezo wa mahusiano yao. Na tayari alishaona hapa kuna vitu vitakuja kuharibika. Wakati anakimbia akamwambia hebu subiri kidogo Yuqing. Sasa binti hataki kabisa ukaribu naye. Unaweza kuona jamaa anajitahidi lakini wapi. Basi akamwambia sikia nikwambie, baada ya kuachana na wewe, kusema ukweli nimekuwa nikikumisi kila siku. Yaani sitamani hata kuendelea na ili swala la hii familia, mambo ya kufunga hii ndoa, yaani natamani hata nisiendelee. Hebu kama kuna uwezekano turudiane. Jamaa anaomba warudiane. Ehe, akamwambia vipi, si umekubali turudiane? Aise. Jamaa anataka warudiane. Binti kafikiria wewe kujibu aje. Mwambia mimi nataka kujua kama umenikubalia turudiane au inakuwaje. Je, mimi bado niko ndani ya moyo wako? Binti akageuka akamwambia hapana. Watoto wa kike wanakuaga wako sahihi. Mwambia kabisa pale Makav Live, hapana, mimi haupo ndani ya moyo wangu. Huyo akaamsha na ile gari.
Kumbuka sherehe ilikuwa inaenda kufanyikia katika hoteli moja hivi ya kifahari, hoteli moja hivi ya nyota 5, hoteli moja hivi yenye hadhi ya hali ya juu sana. Basi kijana baada ya yote aliyoyaongea pale, binti akasepa zake. Kama mimi sikubaliani na hii.
婚啦，
Si tulishaongea kwamba hii sikubaliani nayo.
我唔同意由呢間婚紗公司做。
Mimi sitaki kufanya kazi na hii kampuni.
就係訂婚典禮嘞噃，而家換
Lakini mbona sherehe imebakia siku chache tu, ghafla tu umebadilika tena?
情啫，
Au kwa sababu umemwona Yunchia?
心早就跟咗佢走啦。
Naona kabisa kumbe moyo wako bado unampenda. Mimi mwanangu, Miss Mimi.
係顏飛唔啱，
Nafikiri haya ni makosa ya Yanfei mwenyewe.
你就睇住
Unajua bado mdogo, wakati mwingine anafanya maamuzi kama mtoto yani.
Auntie，
Bwana auntie, acha kunielezea hivyo.
我邊有信心嫁俾佢喎？
Mimi nakuwa kama vile ni bahati mbaya kuwa naye.
換個第二個嚟負責啊！
Au unaonaje tukimbadilisha tu huyu plana ambaye ameandaa hii sherehe
等佢哋兩個死咗條心。
ili kusudi hawa wawili wasauliane?
我無聊，你今日當住
Sasa jamaa anataka abadilishe yule wedding planner au asifanye kazi na hii kampuni kwa sababu huko ndani katika hii kampuni amekutana na Yuching.
覺得自己。
Sasa anawezaje kuwa anaendelea kuandaa sherehe yake na anayeiandaa hiyo sherehe ni Yuching? Unaweza kuona basi mtazamaji, wakati walipoendelea kuzungumza pale kwa haraka haraka, inaonekana kuna namna hivi mambo kidogo yamekuwa tofauti, kwamba kijana hana furaha tena baada ya kujua Yuching yuko pale, na kwa namna moja au nyingine kila kitu kimebadilika kwa ghafla ndani ya muda mfupi tu. Haya basi, ngoja tuone. Kijana alianza kupata stress, unajua tena mapenzi, mapenzi na vijana wa siku hizi we, basi akapata stress nyingi sana, akaamua kwenda zake baa.
請坐啊。
哦，唔該。
Karibu uketi. Haya, ngoja nikuletee maji.
哦，唔該。
你
Asante sana.
我唔係想嚟怪你，
Nimekuja hapa si kwa ajili ya kukulaumu.
我一筆大生意。
Unajua leo ilikuwa bado kidogo ungeharibu kila kitu kwenye biashara.
真係
Kumwambia naomba unisamehe sana. Kweli leo ilikuwa ni makosa yangu mimi.
事
Wala usijali, si makosa yako.
發生㗎啦。
Na wala si kwamba ni mara ya kwanza limetokea jambo kama hili kwenye kazi.
今日呢件事係我做得唔啱。
Nataka kudili na hili jambo kesho kwa usahihi.
呢個 project
Lakini bosi, naomba kama kuna uwezekano mimi nisiendelee na hii project. Huyu ndio yule bosi wake anaitwa Mr. Young. Kashamtongoza hapo. Ndio maana hata binti akifanya makosa anaambiwa hata hujafanya makosa sana. Anamwambia hebu nikuulize, Yuching, yule aliyekuja ambaye anaoa ndio ex wako? Akasema ndio.
其實有啲嘢一定要面對嘅，
Sasa kuna vitu inabidi ujue.
你只要克服自己嘅感情，
Kwanza kwenye kazi inabidi udili na hisia zako wewe kama wewe.
我相信你會。
Natumai katika hili utajua jinsi ya kudili nayo.
聽日你有
Unaonaje nikikuacha ukapumzika kidogo?
可以繼續，
Alafu utaendelea na hii project kesho.
你自己好好考慮下。
Hebu lifikirie hilo, sawa?
但係我都係希望典禮度見到你。
Bado nataraji kwamba utamani wewe kuona wakioana huyu jamaa na huyu mwanamke wake.
啲嘢係咪準備好晒啦？
差唔多啦，淨係爭1000支玫瑰。
Maandalizi vipi, yamefikia kiasi gani?
點 搞㗎？
Anaambiwa pale maandalizi bosi yamekaribia kukamilika.
我嚟打啦。我已經決定咗啦，
Mimi tayari nimeshafanya maamuzi.
手尾。
Nataka kuendelea na hii project. Lakini nina ombi moja. Baada ya project hii kuisha, sijui kama nitaweza kwenda huko Marekani.
我同改行
Kumwambia wala usijali. Ili tutalidiscuss mimi na wewe private.
楊生，
Sema asante sana bosi wangu.
好佢嘅。
Nitajitahidi kufanya kazi kwa juhudi sana.
㗎。
Haya, upande huo basi mtazamaji, tunaendelea kushuhudia hapa. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Tunaingia sehemu moja yenye hadhi hivi. Ni hoteli moja safi kabisa. Mahala ambapo ukipaona tu unajua ni mahala penye hadhi, mahala pakishua. Unaona mambo hayo mtazamaji? Mahala pakishua. Haya, huku na huku basi moja kwa moja tunaweza kuona hapo kijana akiwa na mawazo mengi sana. Wewe mbona una mawazo namna hiyo? Anaulizwa vipi, mbona ghafla mawazo ni mengi?
嗰陣
Nini kinachokutatiza?
喺屋企悶得滯，
Kuna wakati ulikuwa uko bored sana unapokuwa nyumbani.
同裏面啲小朋友玩，
Ulikuwa unatamani sana kupata watu angalau wa kucheza nao.
唔死我。
Je, umezisahau hizo nyakati?
到你，
Wakati nilipokupata wewe kama mwanangu, nilisema nimefurahi sana sasa nimepata mtoto ambaye atakuwa msaada mkubwa.
你同我講一個孤兒，
Na sikutamani hata siku moja uje kuishi maisha ya shida shida. Kwa hiyo nimepambana mwanangu kufa na kupona.
我足足喊咗成晚，
Siwezi kusahau ile siku nililia sana machozi.
定係做個稱職嘅媽媽。
Nilitamani wakati tulipokuwa hatuna chochote, angalau ningeweza kuwa mama mzuri sana kwako, mama bora.
你唔好咁講。
Hebu usizungumze mambo yote hayo mama.
其實
Unanielewa, lakini mimi nahitaji kukushukuru wewe tu kuwa mama yangu.
如果
Asante pia kwa kila kitu, asante kwa kunipa maisha haya.
雖然未必係我，
Lakini vile vile pia mimi sina furaha sana.
一
Mwambie unatakiwa uwe na furaha. Kwa nini basi usiwe na furaha wakati mimi mama yako nimekuwa nikikupa malezi na kila kitu unakipata?
咩辦法？
Sasa tufanyeje basi?
環境逼成，
Inaonekana kama tunakulazimisha kufanya kitu usichokipenda, au unamaanisha nini?
你一樣會咁樣做。
Mama yake akiwa anamuuliza lile swali,
你放心，
kamwambia hapana, wala usijali, usijilaumu chochote mama.
為你說話
Mimi nitakusikiliza unachosema na nitajitahidi kufanya kadiri unavyotaka.
聲。雖然我唔知可以撐幾耐，
Haya, wakati basi wanaendelea kuzungumza, unaweza kuona upande huu basi kijana aliamua kumwambia mama yake wazi kwamba usijali mama, nitafanya unachosema. Haya, tunarudi basi moja kwa moja katika ile hoteli ya kifahari kabisa. Kama ambavyo unaona basi siku ile mambo yalikuwa ni mazuri. Kila mmoja ameshajiweka vizuri kabisa, mambo ni safi kabisa. Kila mmoja amejikoki kwa ajili ya kutoa burudani na kuhakikisha sherehe siku ile itakwenda inavyotakiwa.
歡迎
Basi ikatangazwa na MC pale, mabibi na mabwana, karibuni sana.
係大家 都非常榮幸，
Watu makofi kama yote. Tumewaita hapa leo tukiwa na furaha sana kusherehekea harusi ya Miss Wang pamoja na Miss Yan na Mr.
顏飛先
Yan, Mr. Yan Fei. Leo kwanza sio harusi, ni uchumba. Wakivalishana pete ya uchumba hapa. Na sasa leo ni siku ya kipekee kabisa. Watu makofi kama yote. Haya, wakati yote yakifanyika hapo, wahusika wako pale. Unaweza ukaona tayari binti analetwa kule na kijana yuko pale ndani tayari. Hakika basi ilikuwa ni siku special. Unajua tena wenzetu katika shughuli hawakoseaji. Hadi ikifikaga wakati wa shughuli ni shughuli tu. Kwa hiyo ile siku basi naweza nikasema mtazamaji, hakika shughuli ilikuwa imepata yani mshereheshaji, shughuli imepata wa kusherehesha.
好 多朋友，佢哋相戀相愛嘅。
Mimi sijui jinsi gani walivyopendana hawa, lakini hebu tuanze kwanza na mrembo huyo atuambie. Binti akatoka pale taratibu, kasogea mbele pale.
我同顏飛第一次見面，
Nilimpata Yan Fei siku moja, tumekutana kwenye party.
過嚟請我跳，
Alinialika tukacheza pamoja.
佢表現得非常溫柔。
Niliona jinsi alivyomuungwana na mstaarabu.
由嗰陣時開始，
Na hapo ndo nilipojua kwamba mimi nimempenda.
中意咗佢。
Nilipojua kuwa nimempenda, nilianza kufanya moyo wangu kujua kwamba nimepata mtu wa kuoa.
慢啊，係咁，請問顏飛
Kwa hiyo wewe na Yan Fei mlikutana kweli kwa njia hiyo, sio? Haya, na je basi Yan Fei alikukutana naye kwa njia gani? Mlikutana vipi mpaka yani Yan Fei naye ilikuwaje mpaka akakupenda? Yani na yeye ilikuwaje mpaka mkawa wapenzi? Sasa na yeye anatakiwa ajieleze pale. Haya, na yeye kijana alisimama pale akasema, siku ile ninachokumbuka,
喺我鄉下嘅小鎮度，
nilikuwa kijijini kwetu, ni mji mdogo.
浪漫嘅故事發生咯。
Na hiyo siku ninachokumbuka ni kwamba pana vitu vingi vilikuwa katika akili yangu.
喺嗰晚，
Lakini basi usiku huo, katika siku hiyo niliwasha baruti, baruti ambazo zilikuwa zinasababisha yeye kwa namna yoyote ile aweze kusema kitu anachotamani kitokee.
佢 放煙花，俾佢許願。
Ule usiku nilipokutana na huyo mpenzi wangu. Sasa jamaa anasema vitu vingine kabisa ambavyo vinahusiana na yeye na Yujing.
佢每次
Pale mbele anasema kwa kusema ukweli binti yule alijitahidi sana kunionesha kwamba anaweza kusema vitu anavyovipenda. Kila mtu akaanza kushangaa.
花不停，
Hadi Mr. Yang akaanza kuelewa kwamba kuna uwezekano jamaa pale anaongea vitu kuhusu ex wake.
佢許出個。
Anasema sikutarajia kama ningempenda huyo mwanamke kiasi hicho. Na ninatamani basi yale aliyoyasema au aliyoyatamani yatokee, basi labda pengine ni haya. Basi unaambiwa watu wote wakapiga makofi pale. Wewe Yan Fei, mbona unafika mbali kiasi hicho? Huwezi amini, binti akamzibua kofi pale pale. Yaani ile sherehe ikaharibika baada tu ya kijana wetu Yan Fei kuongelea ex wake. Lakini pamoja na sherehe kuharibika, huwezi amini bwana. Yaani yule jamaa Yan Fei akaanza kumkimbilia Yujing. Anamkimbilia binti ambaye hata sio mwanamke wake. Basi wazazi wake walikasirika sana. Hivyo wamechanganyikiwa. Ni kitu gani kinachokufanya mpaka unamganda huyo mwanamke namna hiyo?
Si ameshakwambia kwamba hakutaki? Kwa nini wewe unamganda? Haya, angalia umeharibu sherehe sasa.
真係 唔好意思啊。
Hii si ni hasara sasa. Basi kila mtu pale aisee, samanini sana kwa kile kilichotokea.
對唔，
Kila mtu anajaribu kuweka mambo sawa.
好好好，
Haya basi, acha mimi nirudi kwenye kazi. Sherehe ikawa imeishia pale mtazamaji, na ndo kama hivyo basi unaweza kuona kijana akiwa na hali ya mawazo sana. Mzazi wake amejitahidi kufanya kila kitu ili aweze kumfurahisha, lakini kwa namna moja au nyingine kijana ameonyesha msisitizo wa hali ya juu sana.
對唔住。
Basi mama yake alipofika pale akamwambia samahani sana mama.
明白嘅，
Mama yake akamwambia mimi naelewa kila kitu, wala huhitaji kuniangalia kwa hali ya huzuni namna hiyo.
你唔使咁樣望住我，都曾經後生過衝。
Unajua wewe tangu ukiwa mdogo ulikuwa uko hivi hivi, yani ulikuwa na hali fulani hivi, unakaa ukorofi ukorofi fulani kidesign design tu. Sasa mama yake anazungumza naye wakati huo hapo, basi kijana naye anajikuta anajishtukia sana.
真，
Ni kutokana basi na yale mazingira ambayo tayari amekwisha yasababisha.
我同你阿爸
Amwambia unajua baada ya baba yako na mimi kuzungumza vitu vingi, kuanza kusafiri, kwenda Ulaya, kwenda wapi, tulianza kuelewa kwamba sasa tumeshaanza kuachana na ile hali ya mazingira ya maisha magumu, na sasa tunaanza kuishi maisha mapya.
接到訂，我屋企。
Lakini ndio hivyo basi, ngoja nikwambie kama kuna uwezekano hebu rudi nyumbani baadaye, jaribu tena kukaa na kutafakari mwanangu. Mama yake wala hakumkasirikia, aliamua kuzungumza naye na kumwasa taratibu, akiwa anajaribu kuweka mambo vizuri ili kijana basi asikae katika hali ya kuhuzunika.
可能係太攰啫。
Unajua nimechoka sana eh?
生，
Mr. Young, naomba unisamehe sana.
今日因為我搞到個訂婚典禮咁樣，
Angalia, kutokana na mimi sherehe ya watu leo imeharibika kabisa. Sikutegemea kabisa hii sherehe ingeharibika kwa sampuli hii.
控制 得到，
Wala hata usijali, mimi nakuelewa kila kitu unachosema, kwani wewe ndio umesababisha ikavunjika.
我真係覺得好唔好。
Sema lakini mimi najisikia hatia sana, kusema kweli sijisikii vizuri kwa kile ambacho kimetokea.
好好休息下啦。
Akamwambia wala usijali, wewe pumzika, baada ya hii kutakuja nyingine na nyingine na nyingine. Sasa bosi naye anafurahia kwa sababu binti ameonyesha msisitizo mzuri. Lakini kama basi bosi alivyokuwa amemwahidi binti kwamba atamtuma nchini Marekani kwa ajili ya shughuli fulani fulani, hebu ngoja tuone mambo yalikwenda namna gani. Haya, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa leo basi ni siku tofauti kabisa. Kijana tunamwona hapo akiwa basi mbele ya jengo kubwa sana, na pale mbele tunaiona gari yake. Haraka sana basi aka unlock milango ya gari ili kusudi basi aweze kusepa. Lakini tunaona alikuwa ametokea airport. Alitokea airport kufanya kitu gani? Je, alimsindikiza mama yake kurudi Ulaya ama hii kwenda airport alimpeleka, alienda airport kwa ajili gani? Ni nini kilichomfanya yeye kwenda airport? Haya, basi hayo yote yanabaki kuwa ni maswali ambayo mimi na wewe bado hatuna majibu yake moja kwa moja. Wakati yote yakiendelea, mtazamaji, binti alikuwa hana furaha hata kidogo. Unajua katika maisha hakuna kitu kinazingua kama unapojikuta kwamba unakuwa na mawazo mengi sana juu ya mtu ambaye pengine basi mlishaachana, halafu sasa ghafla tu anatokea tena, anaanza kukufanya anataka sana mrudiane, mkumbushiane.
我係銀飛。
Anamwambia vipi sasa utakuwa uko free? Kama vile basi kama utakuwa free naomba basi mimi na wewe tuchat.
喂，
Halo? Sasa walishakubaliana kwamba wasipigiane simu, lakini bwana mdogo ndio kwanza yeye ndo anaongoza katika kumpigia pigia simu mara kwa mara. Sasa hiyo kidogo mimi naweza kusema pia inamchanganya sana kijana, lakini pia inamchanganya sana binti. Maamuzi ambayo tayari walikuwa wameshayaamua wao wenyewe sasa yanaanza kwenda ndivyo sivyo. Unaweza kuona huku binti alikuwa hataki kabisa kupokea simu ya kijana. Kila mara ni kama ile simu inamzingua kabisa. Haya, huku na huku basi mtazamaji, mambo yakiwa yanaendelea hapa,
唔該，楊生，
唔係叫你休息多幾日嘅咩？
lakini ulitakiwa kupumzika japo siku chache.
變懶噶啦，
Mimi sio mvivu kiasi hicho.
咁今日早啲收工啦，我請你去食飯。
唔使啦，我仲有好多嘢要做。
雨晴，
Yuchinye,
唔好唔開心啦，
usiwe umekaa hivyo una furaha bwana.
可以嚟搵我。
Maana nikikuangalia tu unaonekana huna furaha.
郵筒專門接收各種心事。
Haya mambo mengine yote achana nayo, tutakuja tukuyaweka sawa, kuyaweka sawa.
多謝你。
咁我做嘢先。
Haya basi, ngoja mimi niendelee na shughuli zangu. Yaani mpaka ofisini binti anaonekana kabisa hana furaha.
Hatimaye basi unaweza kuona jamaa amepiga simu kwelikweli baada ya kugundua kwamba basi binti apokei. Vimemshinda, kaamua kwenda mwenyewe. Achana na mapenzi bana. Sasa leo amepata nafasi ya kuzungumza naye, akamwambia lakini kwa nini unanikwepa?
已經講好咗噶啦。
Lakini jamani, mimi na wewe tumeshakubaliana. Sasa tumeshakubaliana kwa ajili gani tena unaanza kuniforce?
結婚，
Akamwambia hapana, mimi siwezi kumuoa yule mwanamke.
我哋已經講得好，
Lakini mimi na wewe tulishakubaliana na kila kitu kilikuwa clear.
因為我阿爸，
Anamwambia lakini wewe unaelewa kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya wazazi wangu.
你放心，
Hebu usijali, mimi nataka nikwambie nitajitahidi kuwashawishi waweze kukukubalia.
媽媽接，
Kumwambia basi sawa, nimekuelewa.
你唔覺得其實我哋兩個喺埋一齊
Lakini sasa hivi huwa huoni kwamba mimi na wewe tukiwa pamoja, yani hauoni kwamba hiyo haitawezekana?
有一份好一
Sasa hivi mimi na maisha yangu. Wakati anaongea na yule jamaa ex wake kule, bosi wake anachungulia dirishani anamwangalia.
安安靜靜。
Akamwambia basi sawa, nakuelewa. Nakuelewa sasa nimeshakusikia.
齊，我冇辦法安
Akamwambia lakini hebu uniache sasa na mimi niweze kuwa na amani.
朋友你嘅家庭
Wewe una maisha yako na mimi pia niache niishi na maisha yangu sasa ili niweze kuishi kivingine.
身邊嘅。
Hebu jaribu kuangalia na mimi pia hali yangu na wakati nilionao. Unajua unaniweka katika hali ngumu sana. Mbona mimi nimeshakueleza kila kitu na inaeleweka? Jamaa anasikia maneno yale ni makali. Wakati huo bosi mtu yuko dirishani pale anasikia kila kitu. Akagundua hapa mambo yameshachemka. Anajua kabisa kuna vitu havijakaa sawa. Mimi naomba uniache, nataka nirudi nikafanye kazi. Binti akaondoka akamwacha jamaa pale. Sasa kijana anatamani kweli mambo yakae sawa. Lakini ndio hivyo, kwa namna moja au nyingine vitu havijakaa sawa hata kidogo. Inaonekana sio bahati yake. Mambo hayaendi kama alivyotamani. Asante sana kwa wakati wako mtazamaji. Ndio hivyo basi tumemaliza episode kwa staili hiyo. Natumai basi tutakutana kwenye episode ya 11 na burudani lazima iendelee mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Basi kumbuka kusubscribe. Ni muhimu sana kusubscribe mtazamaji ili mambo yapate kwenda sawa sawia. Na kumbuka basi kila wakati na kukumbusha, ikiwa unahitaji kujiunga ama kujoin membership ni vizuri basi uende katika sehemu ya profile mtazamaji, ili kusudi kila kitu kiweze kukaa sawa. Ukienda katika sehemu ya profile pale utakuta kila kitu kimekaa sawa. Utakuta kuna sehemu moja imeandikwa join. Kama unataka kujiunga member basi ni rahisi tu, unafika pale una click ile sehemu iliyoandikwa join na basi kila kitu kinakaa fresh kabisa. Asante sana kwa wakati wako basi mtazamaji, na natumai kwamba tutakutana tena katika episode inayofuata, na burudani lazima iendelee. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuja na burudani mwendelezo. Sasa kazi ni kwako mtazamaji, wewe ongeza MB zako. Hakikisha umekaa standby kwa ajili ya kuendelea kupokea burudani kutoka kwangu. Hakikisha unaweka komenti yako, niambie unaitwa nani, unatazama ukiwa wapi na mambo mengine yote. Basi kwa wakati mmoja nikipata nafasi nikaona komenti yako kwa haraka, nitahakikisha kwamba lazima nitaijibu, lakini usisahau kwamba ni muhimu sana kusubscribe. Asante sana mpaka katika wakati mwingine tena tukutane kwenye episode ya 11.